Mimi sitafuata hiyo mtindo sasa. Mimi nitafuata njia tofauti ya kutoa ile watu wote ambao ndio ile watu wanasumbua wale wengine, si kweli? Na maana wanakaa na nyinyi, mimi nitawakujia huko mahali wanakaa. Nitawakujia, nitachukua bunduki na huyo ako na hiyo bunduki, nitaenda na yeye, na ndio niachane na yeye, nitawacha yeye akiwa ndani kwa miaka mingi huko ndani, si ni kweli? Ndio hapa iweze kukaa vizuri. Ama mnataka namna gani? Hapa muko na nchi mzuri, iko na rutuba, iko na chakula nyingi na muko na kila kitu. Lakini wajambazi pia mnakaa na wao ndani yenu, si ni kweli? Hiyo wajambazi tuseme vile kulingana na vile waziri wetu amesema, tutoe majambazi, watu wazuri wabaki hapa, majambazi waende kule jela, bunduki zote mrudishe, lakini mumepewa nafasi. Akasema yule yako na hiyo bunduki, yule yako na hiyo risasi arudishe kwa polisi, na ukirudisha mambo yako itaangaliwa vilivyo, si kweli? Lakini tukikukunjia, maana tutakukujia, utakuwa na shida nyingi sana. Dawa ya kulevya, bangi, illicit brew, second generations inapita wapi? Tuko na sub chief, tuko na wazee ya mtaa, nyumba kumi, tuko na polisi hapa, tuko na nyinyi wananchi, inapitia wapi kusema ukweli? Unless ile watu hawataki maendeleo upande huu ya Elgeyo Marakwet. Ama mnaweza sema namna gani? Ndio hii bangi imee hapa ipandwe kwa hiyo msitu. Ebobuti hapo. Kwa nini inapandwa na hapo kuna chief? Na nimesikia anasema kama ameiva hapa hata kwa madaraka ingine. Si ndio? Na bangi iko hapo karibu karibu. Ai, hapana. Sasa OCS nimesikia akisema iko na kelele mingi ya magari hapo juu na ameshindwa atafanya namna gani? Sasa na nikasikia akisemekana pia ni OCS mzuri zaidi. So sasa mimi nimeshanganyikiwa sasa. Na bangi iko mingi hapo. Hapana, hiyo hakuna, haiwezekani bangi ikae hapo, pombe baya ikae hapo, na OCS pia akae wapi? Ama namna gani? Haziwezi ikaenda namna hiyo, alafu turudi hapa tuseme na huyu ni mzuri zaidi kuliko wale wengine wote. Hapana, hiyo haiwezekani, si kweli? So hiyo vitu tuangalie, tuangalie na tuondoe. Sisi tunataka vijana yetu wasome, tunataka hapa kuwe na maendeleo, tunataka utajiri mingi ya upande ya Elgeyo Marakwet, si kweli? Haiwezi ikapatikana wakati wazee hapa waweze wakaa na ng'ombe, maana kuna wale wanashughulia ng'ombe.